La watu kufutia miguu kadhani unapendwa, unatukanwa wewe. Usijidhalilishe ukajiachia ukafikiri unapendwa. Mtu akikupenda atakupenda na kufuata kwenye viwango vyako, na upendo ni gharama, atagharimika akupate. Kwa hiyo wanaume wengi, nirudi, huwa wanafanya ngono kwa ajili ya kujiridhisha tu, anakuwa wala hajampenda huyo mtu wala hana mpango naye, na anaweza hata asimuulizie tena. Wanawake wakati wanapofanya ngono, wao wanapeleka na moyo. Mwanaume yeye anatafuta kujiridhisha, mwanamke anapeleka na hisia na moyo wake, anabaki na yule mwanaume kichwani, na hapo ndipo maumivu yanapoanzia. Kwa wanawake tujitunze, twende na hoja kubwa na hatua kichwani. Wanawake tupo. Jambo la pili na gumu ambalo natamani tulijue, wanaume wengi kama si wote, kama hajafunzwa na kama hajalelewa vizuri, wanaume kwa kawaida ni wabinafsi. Kama hajafundishwa, kama hajapata malezi mazuri na kama hamhofu Mungu, wanaume wengi ni wabinafsi. Akiwa kwenye uhusiano anaangalia yeye atapata nini. Habari ya matukio yatakayokukuta wewe haangalii. Anaangalia atafaidikaje na uhusiano wenu, anapata nini kutoka kwako. Ndio maana ni rahisi kwa mwanaume kwenda mahali na kuagiza kitimoto kilo 3 wakati nyumbani ameacha robo kilo na hajaacha yamkini hata hiyo nyama kabisa, na haimsumbui kwa sababu ya ubinafsi. Hata mkaa dagaa wiki, atapiga nyama wiki kwa sababu ya ubinafsi. Labda amefundwa, amelelewa vizuri na anamhofu Mungu, anaweza kuwa anawafikiria na wengine wanaomhusu. Kwa hiyo sasa unapoingia kwenye ndoa na mahusiano, usipomjenga kijana, asipojengwa binti, tutaenda kugonganisha mambo. Na ndio maana tuna shida kubwa leo kwa sababu ya ufahamu mdogo wa tunachokiendea. Mwanaume na mwanamke ni watu wawili tofauti. Mwanaume anafanya kazi kwa akili, mwanamke anafanya kazi kwa hisia. Wakati wewe unawaza watu, unafikiria vitu, uzuri, urembo, kupendeza, mwanaume anawaza project, miradi, mambo yanayotokea ulimwenguni, bei za mazao. Yeye anawaza mambo zaidi, mambo ya kupendeza, uzuri, usafi, urembo, na mambo ya watu hayamuhusu sana. Usipojua wapi unatakiwa ukae kwenye yako, ukataka ukae kwenye nafasi ya mwenzio, mtagongana tu.